Sauti ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi.
Karibuni.
Mdau muhimu sana AKM Glitters, na wenyewe wako kwenye uzalishaji wa vifaranga, chakula cha kuku na vile vile kusambaza taarifa, kutoa taarifa kwa umma, kwa sababu wana online TV na huyu ni mdau wetu wa bodi ya wakurugenzi wa bodi ya nyama.
Asante. Ehe. Ehe. Mm. Eh. Oh. Oh.
Kwa hiyo ni mdau na practice kile ambacho anakisimamia.
Mm.
Karibishe mkurugenzi Elizabeth Swai tuambie anachokifanya kwenye tasnia. Karibu.
Asante, karibu Mheshimiwa Waziri.
Asante.
Sisi ni AKM Glitters Company Limited.
Mm.
Bwana Kauzeni ni mmoja wa shareholders.
Eh.
Mimi ni mwingine na kuna mwingine hajaweza kuja.
Eh.
Kampuni yetu sisi ina deal na integrated poultry business, maana kwamba tuna invest kwenye value chain ya kuku.
Mhm. Ya kuku kwa ujumla wake.
Yes, na katika Tanzania, in fact katika Africa, sisi ndio largest importers wa breed ya Kuroilers Africa. Tunaongoza kwa kuimport Kuroilers wengi kama parent stock kutoka India. Na katika Tanzania sisi ndio tumepewa hiyo permit ya kutotolesha Kuroilers. Kwa hiyo kampuni yetu sisi ina value chains nne. Ya kwanza kabisa tunaweka hizi parent stock. Tuna parent stock farms tunazo tatu, mbili ziko operational, moja iko Madale, nyingine iko Bagamoyo. Parent stock farms zote zina uwezo wa kuchukua 15,000 parent stocks ambao tunawaleta toka India. And then tuna hatchery, tunatotolesha vifaranga original authenticated vya Kuroilers na tunasambaza Tanzania nzima katika mikoa yote 26 ya Tanzania, sometimes na Zanzibar. Lakini pamoja na hayo tumemaliza kuwekeza katika mtambo mkubwa wa commercial wa kutengeneza animal feed, ambayo mtambo una uwezo wa kubeba wa kuproduce tons 220 kwa siku.
Na uko wapi? Umeweka wapi?
Uko Madale, uko Madale, yeah.
Dar es Salaam au wapi? Ah, Madale.
Tumefanywa commissioning last week, kwa hiyo hata ku launch hatuja launch. Kwa hiyo wakati wa ku launch tungeomba mheshimiwa utupe hiyo heshima ya kuja kutufungulia. Lakini pia tunafanya miradi ya maendeleo. Tumeweza kuanzisha agents ambao 70% ni wakina mama ambao wananunua, tunawasupply with all nani zile kuanzia vifaranga, vyakula, vyombo na tunawapelekea mpaka vijijini, ambao wao wanawakuza for 4 weeks and then wanauza kwa smallholder. Katika database yetu tu agents 480 ambao wameweza kufikia smallholders 1224 Tanzania nzima. Katika kazi ya vijijini tunafanya pia capacity building, tunafanya extension services. Kwa hiyo tumeajiri over 40 vet officers na paraprofessionals ambao pia wanatusaidia kufanya kazi vijijini. Lakini pia tumeajiri kwenye mashamba yetu, tumefanya kitu tunaita skills development. Kwa hiyo kwenye mashamba kule tumeconsider watoto wa darasa la saba na form 4 na certificates ambao hawakufanya vizuri shule, kwa hiyo na wao tumewapa kazi. So far tuna wafanyakazi zaidi ya 85. Wakati wa msimu wa kupokea vifaranga kutoka nje tunakuwa na wafanyakazi 120 kwa mara moja. Katika hao wafanyakazi 85 wote ni contracted, na wale ambao wanakuja seasonal ni wale ambao wanafanya kazi kwa miezi 3, kwa hiyo tunawapa short contracts. Lakini pia huwa tunatoa nafasi kwa vijana wa vyuoni ambao wanakuja kufanya intern na field work.
Intake.
Kila baada ya miezi nafikiri 3 huwa tunachukua up to 60 sometimes, inategemea na wingi wa kazi. Kwa hiyo hizo ndio kazi zetu ambazo tunazifanya. Na kwa kuona kwamba kuna gap ya information dissemination kwenda kwa stakeholders wengine including smallholder farmers, tuliamua kuanzisha VOAGTV ambayo ni Voice of Agriculture, ni mpya.
Tumeiregister 2020 lakini ilipata leseni 2021 na tumeanza kufanya kazi like mwezi mmoja uliopita, na tutailaunch Dodoma kwenye mkutano wa AAPC tarehe 7 June. Kwa hiyo kazi ya online TV yetu ni pamoja na kudisseminate information, lakini pia tutakuwa tuna incubation ya vijana ambao watakuwa wanajifunza digital kama hawa wanavyofanya hizi digital skills kwa ajili ya kudisseminate information. Tutakava mambo ya gender, tutakava mambo ya kilimo like good practices, tutakuwa tunatoa elimu kuhusu compliances, kuhusu sheria zinasemaje, lakini pia tutakuwa tuna dialogues pamoja na kufanya research, na tutakuwa tunashirikiana na wadau wa kilimo. Kwa hiyo tutakuwa tunashirikiana na wadau wa kilimo, livestock na uvuvi. Kwa hiyo hizo ndio shughuli zetu.
Okay.
Mwenzangu yeye ni mtaalamu wa mahesabu, kwa hiyo ndio anayetusaidia katika utaalamu. Karibu Mr. Kauzeni.
Asante, nashukuru sana mkurugenzi wa kampuni ya AKM Glitters. Mimi kama alivyonitambulisha naitwa Placid Kauzeni, ni mkurugenzi wa fedha katika kampuni na pia ni shareholder. Na kwa kipindi chote tangu tumeanzisha kampuni yetu tumekuwa tumepata mafanikio makubwa, na kama alivyoeleza ni mafanikio makubwa tumeyapata hasa katika uanzishaji wa hii miradi ya kuwaongeza ile value chain ya biashara yetu katika maeneo ya vijijini.
Huyu mkubwa.
Na kwa kipindi chote tumeweza ku grow katika collection yetu ya nini, mauzo yetu katika bidhaa zetu tunazozitoa hasa upande wa vifaranga. Kama alivyosema, sisi ni ndio pekee wenye hati miliki ya kuuza Kuroiler. Tumeweza kufika nchi nzima. Kwa hiyo kwa sasa hivi tunategemea pia kukuza soko letu litoke nje ya nchi. Tumeshaanza kupata oda za kutoka Kenya, kutoka Malawi na pia Komoro.
Komoro, Burundi, Rwanda tunauza vifaranga vya Kuroiler here pamoja na hatching eggs.
Kwa kifupi ni kwamba kampuni inaenda vizuri, na sisi kama wadau kwenye sekta ya ufugaji tuko bega kwa bega na serikali katika kusaidia kusukuma gurudumu letu. Sasa.
Asante. Hapa hivi.
Tunaomba tukukabidhi na
Mimi mbona nilikuwa napita tu jamani.
huyu ni kuku wa mfano, ni kuku mkubwa, utaenda kula na mama nyumbani.
Alafu na asante. Asante sana, asante sana. Sasa
Msajili usikose kabisa.
wow.
Asante sana, asante.
Ni watu wazuri kweli. Pia naye anapata zawadi.
Mwenyekiti wa bodi,
Kuna lingine liko chini huku. Ngoja.
katibu,
Kuna lingine liko chini huku.
hilo lao. Karibuni sana.
Asante sana. Tunashukuru sana.
Asante.
Sasa tumekuwa na tatizo la parent stock hapo katikati. Sijui mtakuwa mmelimaliza kwa kiasi gani.
Ni kweli wakati wa COVID-19, sisi kampuni yetu bahati nzuri mwaka 20 tulikuwa tuna baadhi ya miezi ambayo bado tulikuwa tuna parent stock. Mwaka hiyo hiyo 20 kulifunguka kidogo kama wiki hivi, tukaagiza vifaranga vyetu vyote vilikufa. Nafikiri ni kitu ambacho pia kilikuja mpaka kwenye ngazi ya wizara. Kwa hiyo tukafungiwa tena mpaka mwaka jana Disemba ndio tuliweza kuingiza. Kwa hiyo tulipata break of production for 14 months. Kwa sababu unapoingiza vile vifaranga Disemba, you need investment time ya 7 to 8 months ili uweze kupata mbegu kwenye mayai. Kwa hiyo tulikuwa tumepata hiyo breakdown. Lakini baada ya hapo tukaagiza, even though hatukuweza kuagiza batches kama vile tunavyoagiza. Maana sisi huwa tunaagiza 15,000 15,000 kila mara. Kwa hiyo tukaagiza katika batches tofauti tofauti, tukaanza kufanya production ya vifaranga at full capacity mwezi wa 8 mwaka jana. Kwa hiyo bado tuna gap ya kuweza ku recover zile 14 months. Lakini mashamba yetu yote yana parent stock sasa hivi na tunatoa vifaranga kwa nani tu, na pia tuna mpango kazi mwingine wa kuongeza parent stock aina ya broiler ili tuweze kuongezea kwenye hiyo investment ya nani ya parent stock.
Kwa hiyo bei bado ni iko juu ya parent stock.
Bei ni kubwa. Ukinunua kifaranga kimoja cha parent stock ni $6.75.
Oh.
Ni dola 6. Ukinunua yai uje uhatch ni dola 1 na senti 75 kwa yai moja. Hiyo ni cost at the airport. Ukija kufanya clearance, mfano kama ukichukua mayai kuna cost tena za kupeleka hatchery, lakini pia kuna kuja kuwa na cost nyingine kwa sababu vile vifaranga, yale mayai unayonunua unatakiwa kununua double. Kwa sababu gani unanunua double? Kama unahitaji 15,000 lazima ununue 32,000 kwa sababu scientifically ni 50-50. Kwa hiyo unapata 50% majogoo ambayo hayafetch high prices. Lakini sisi kama kampuni yetu kwa kweli tumejitahidi sana kumanage prices za vifaranga. Hatujawahi kuzidi 1500. Lakini tunapata challenge ya informal sector, wao wanafanya production kwa kuto kuinvest kwenye hatching eggs kwanza, wanachukua mayai kwa wakulima, wanatotolesha and then wanakuja kuuza 2500. Kwa hiyo utakuta kwamba utaona kwamba sisi ambao tunafanya biashara kwa kufata sheria, registration na kwa kuagiza mbegu hatupati faida kama wanavyopata wale informal.
Wao wanafanyia wapi informal? Wanafanyia wapi ambako hakujulikani?
Wanafanyia hapa na wako all over na wanajulikana na tulisha ripoti hata wizarani.
Hawajasajiliwa, hawana kitu chochote
Hawajasajiliwa. Hapana. Na tuna proof. Na tulishawahi kuleta hiyo complaint kule wizarani kwa sababu sometimes wanatotolesha vifaranga, wanadanganya watu ni Kuroilers, alafu sisi tunapigiwa simu. Kwa mfano tulipata kesi ya mkuu mmoja wa polisi, nafikiri ni kamishna Dodoma, walitupigia simu wakasema kwamba wana vifaranga vya Kuroiler. Tukatoa staff wakaenda mpaka Dodoma, tukakuta sio Kuroilers. Kwa hiyo tuna hiyo changamoto, lakini ndio tunapambana nayo kibiashara. Isipokuwa mimi nafikiri ningeshauri sheria zetu zingesimamiwa na tukazifuatilia, kwa sababu kuwa na sheria alafu hatuzifuatilii ina maana kwamba kila mtu anafanya anachokitaka. Kwa hiyo enforcement ni kitu cha msingi sana katika investment. Na ukifikiria investment kwenye poultry ziko very high. Kwa mfano kama tulivyo invest kwenye feed mill peke yake tumeinvest more than 3 billion shillings. Lakini pia wakati tunaingiza mtambo tulilipa over 228 million kama tax kwa serikali.
kwa serikali.
Tunawekeza hela, tunachukua mikopo and then unakuja kucompete na mtu ana feed mill ambaye hayuko registered na haijulikani products zake anauzaje. Kwa hiyo mimi nilikuwa nafikiri ni swala tu la enforcement. Lakini with enforcement nafikiri wakati wa kutengeneza bajeti yetu ya mifugo tuangalie sana swala la kutengeneza bajeti ambayo ita address some of these issues, kwa sababu hatuwezi kuwa tukawa hold liable wafanyakazi wa serikali wakati ambapo hakuna budget ya kufanyia monitoring. Kwa hiyo hiyo pia ni changamoto.
Asante, asante sana.
Yeah.
Hiyo tutaifanyia kazi sisi kama serikali, na tutaifanyia kazi na tutaona namna gani tutadili na hao watu, kwa sababu utaratibu lazima ufuate na nchi inaendeshwa kwa sheria na taratibu.
Nashukuru sana mheshimiwa.
Asante.
Asante.
Sauti ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi.